Sasa huu nyama unaanzia hapa kwenye factory fulani ambayo tunampatia bidada ambaye anaitwa Boss Lady. Alikuwa anakuja na kikosi cha wawekezaji kwenye kampuni yake ili wawekeze kwenye biashara yake ya mikoba, ambayo alikuwa amewaelezea kuwa sahii ni wiki 3 tu na ametengeneza milioni 600 ambao hata mwezi haujaisha na ametengeneza hizo pesa. So akamwambia kama nini mtawekeza nguvu kubwa zaidi na kutengeneza mikoba mingi, basi tutapata pesa nyingi, hata ikifika kama miezi 5 tutakuwa tumekuwa mamilionea. Hasa mikoba yenyewe ni kama hiyo ambayo ameonyesha. Lakini nakwambia sawa, sisi tumekubali, maana ni biashara kubwa, lakini tutapata wapi nyoka ambao watachunwa ngozi ili tutengeneze mikoba? Lakini bidada akamwambia msijali, ngoja niwapeleke mahali ambapo ni mahifadhi nyoka wengi ambao watachunwa ngozi ili kazi iendelee. Kwa hivyo nyinyi hata msiwe na wasiwasi. Kitu muhimu tu ni muwekeze pesa zenu kwa hii factory. Lakini after umefika pale mahali ambao kumehifadhi wale nyoka, wakashangaa kuwa wale nyoka hawako. Halafu wakaona bonge la nyoka ambalo hawakuwa wamehifadhi nyoka mkubwa kiasi hicho. Wakishangaa una anatoka wapi? Na yule nyoka akaanza kuwashambulia bana. Da! Na huku kando kukatokea nyoka wengine wadogo pia wakaanza kuwauma wale wengine. Da! Sasa wale nyoka wadogo wakiwauma hawa wakiwa wameanguka, yule nyoka mkubwa anapita anawameza watu ambao wamejeruhiwa na wale nyoka wadogo. Ilikuwa kizaazaa kinoma noma. So kila mmoja akawa anakimbia atetee maisha yake, lakini wapi, nyoka akawa ndo anawafirimba ulembe tu. Sasa kuna huyu mzee akawa amefanikiwa kutoka nje, lakini bado akamezwa tu, na tunatupwa kwenye hii scene nyingine ambayo tunaona huyo principal akawa anaelekeza watu ambao walikuwa wameleta mizigo, maana kulikuwa kuna maandalizi ya graduation ambayo itafanyika hivi karibuni. Sasa kuna hao ambao wawili, huyu jamaa ambaye anaitwa Tai Ling akiwa na wenzake alikuwa ameleta vyakula na chocolate vitu kama hivyo, lakini kwenye zile chocolate alikuwa ameona nyoka ile anataka kusema, akaambia na yule mwenzake, hem, nyamaza, unataka tufutwe kazi? Hizi habari zikisambaa kampuni yetu tutapata sifa mbaya na sisi ndio tutakuwa tumesababisha, kwa hivyo hatutaponea. Haya, tunatupokoa jamaa mwingine ambaye anaitwa Zingliu akiwa amekuja kuonana na mpenzi wake huku kwenye hii university. Sasa huyu bidada alipokuwa anaoga, mara akavamiwa na nyoka kule ndani, akawa anapiga kelele, mara yule jamaa wetu Tailing akawa amefika na akawasaidia, akamwambia huyu nyoka bana si nyoka kutisha bana. Ile bado anajinadi, mara yule nyoka akaanza kumshambulia yeye, akashangaa hii inakuwaje tena? Sasa after pale akamfuata yule ankoli yake akamwambia bana, cheki hawa nyoka ambao bana ndio wapata huku ndani, ni wabivu kama si nyoka wa kawaida, maana mimi ninachojua nyoka ukimshika pale hawezi kushambulia. Akamwambia wewe, hebu acha ujuaji wako. Ankoli yake bana alimpinga, maana alikuwa anahofia kibarua chake chao kisote nyasi. Huku tunatoka kwa bidada ambao walikuwa watatumbuiza ile siku, sasa walikuwa wanafanywa matayarisho. Kuna mabidada wawili wakiwa kwenye rada zao wakashambuliwa na yule nyoka na wakafirimbo lembe kama kawaida. Sasa wale nyoka ndio wakawa wameanza kuvamia ile shule bana da. Lakini Tailing alisikia zile kelele na akawa ameenda na akawa kwa wale wanafunzi. After pale yule bidada akawa ashamuelewa yule mwamba, lakini hakumwambia. Sasa jamaa akawa ashapigwa simu na akawa amemwambia yule ankoli yake kuhusu vile vitu, akasema wanatakiwa uonge na ile bodi ya hii shule ili wanafunzi wahamishwe kabla hali haijakuwa hatari zaidi. Sasa after amekutana na ankoli yake pale wakaongea, lakini ankoli yake akamwambia kama ni uongo wewe, hiyo kazi utaenda nitafutia wewe after tumefutwa hapa. Baada ya muda ile bodi ilikuwa ishafika hapa nao wakaeleza kila kitu, lakini huyu principal akawafokea akamwambia acheni ujinga, yaani wazazi wote ambao nimewaita, lakini niwaambie nimeahirisha hii graduation kwa sababu zisizoeleweka, mtoka na sikuone tena katika hii shule yangu da. Sasa Linge kama amemwambia Leni itabidi tuwasaidie hata kama hawataki, maana hatuwezi tuwaacha wakapotea hivi. Hawa walipokuwa wanaendelea kupanga panga viti huku, mara walishtukia kuona yule principal yao nyuma yake kuna huyo nyoka mkubwa. Si vile alikuwa haamini, sasa ndo akamuona live, alisikia jikodolee jamaa, alafu akafirimbo lembe akamezwa bana da. Sasa kila mmoja akawa anakimbia atetee maisha yake, maana hali ya hatari ikawa ishatangazwa. Lakini sasa ilikuwa too late, maana walikuwa wameambiwa tangu pale, lakini wakapuuzia, ambapo kama ingekuwa wametilia maanani hii hali yote haingetokea, maana wangekuwa wametolewa faster na ungekuwa usaidizi ungekuwa ushafika. Lakini sasa venye hawakusikiza, itabidi tu wapambane na hii hali. Ndio hii inaitwa bana, yakimwagika hayazoleki, ukijaribu kuzoa mshahara matope. Sasa ndio hivyo, Mwamba akawa ashaongea na serikali huku, yani jeshi la usaidizi ili lilete usaidizi lije liokoe hawa watu bana. Sasa kulitumwa mabasi mengi ili yaje yabebe wanafunzi watoe katika ile eneo bana, lakini watu wengi walikuwa wameshakufa tayari yani. Sasa jamaa wetu akawa ametoka ili aje asaidiane na hao watu wengine waweke ndani ya mabasi ili watoke hapa. Sasa kila mmoja alikuwa anaokoa maisha yake bana. Da, kama mnavyojua hakuna mtu ambaye anapenda kufa katika hii dunia. Sasa kila mmoja alikuwa anakimbilia kwenye yale mabasi. Sasa Mwamba akawa amefika hapa, akawa anaongea na ankoli yake, akamwambia wewe nenda kwa wazidi kutafuta usaidizi, acha mimi nikamchukue Leni kule. Mwana Mwamba pia alikuwa ashaanza kumkubali Piskali pale, ashaanza kumpenda. Sasa after amfika hapa anataka muokoe, Nyoka alikuwa yuko nyuma yake, ile anataka kummeza bana, akamkosa. Da, mwamba akawa anakimbia, lakini kwa bahati mbaya ile anakimbia bana, aliteleza akaanguka bana. Da, akawa bana anajua hii jala jalalu bana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ankoli yake akawa ashakuja bana, alafu akamuokoa bana, wakakoswa padogo bana. Hii jamaa akasema kia Mungu, mimi nikiponea mimi hii kazi naacha, bora tu nikailime miogo bana. Ile wako pale ndani bado wanafikiria, mara wakaona kuna kamba nyingine ambayo iko kule juu, wakaamua bana watumie ile kamba ili wavuke kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ile nyoka yuko pale chini anawasubiri, hajui kama wanapita na juu, lakini ile bado wanaendelea kuvuka, mara wakaona vinyoka vingine vidogo vikawa vinawapata, lakini walifikiria fast, wakatingishelewa vile vinyoka vikawa vimeanguka. Lakini yule jamaa bana Ling bana akawa ameteleza kidogo kidogo anguke. Sasa yule nyoka akawa amerealize kwa wa kule juu, akajaribu kummeza, lakini alikuwa hamfikii, wakawa wametingishelewa na ikakatika, ikapelekea mpaka wakagonga kioo, wakawa wameenda kwenye ile building lingine bana, wakawa wamepatana na hao wanafunzi, lakini wakawa wamemwambia kuwa Ling kuwa wamempigia mwalimu wao na amesema atatuma usaidizi, lakini walingoja tangu mchana mpaka giza likawa limeingia. Wakawa na wasiwasi, lakini Ling ndo akawa amemwambia basi itabidi tutafute mahali tujifiche, maana tukiwa hapo ile nyoka bado anazunguka, anaweza kaja na akatuadhibu. Huku kwa Zenge akiwa na mpenzi wake kwa bado wanataka kuzaga mwana. Sasa jamaa kama ameenda oga, huku demu wake akawa anasikia kunyenyelezwa, akadhani ni Zenge, kumbe ni nyoka bana. Zenge akawa anapiga kelele, jamani nyoka wala kuuma. Mbele ya kufa upwiru uliisha, wakabidi wakimbie. Wewe unacheza na kufa we. He. Huku wale wanafunzi wakawa wameletwa nguo za kuvaa na wakaambiwa kwa sasa inabidi kila mmoja apambanie maisha yake hapa. Ukiwa legelege tunakuacha, kila mmoja awe na sura ya ujasiri na ajiamini. Maana hapa tukisema tunangoja usaidizi hapa tutangoja mpaka 10 years hapa. Wale madada ambao walikuwa na Slay Queen walijua kazi wanayo bana. Hii. Lakini Uzenge akamwambia bana, mimi nina hii funguo nataka tutoke kupitia huu mlango hapa na tuende zetu nje. Lakini Linga aliwazuia, lakini hawakumsikiza bana. Ili wametoka nje tu, mzee mzima kumbe alikuwa anawasubiri tu, akaanza kuwala mmoja mmoja, ili walipelekea wote kukimbia ndani. Lakini leo anakimbia bana, after wamefika huku ndani kuna bidada mmoja ambaye alikuwa amebaki huko, alafu akawa amelengwa na yule nyoka bana. Sasa huu bidada Leni alikuwa anataka amsaidie, lakini akaambiwa huwezi msaidia pale, ukienda pia nawe utakufa, itabidi tu uachane naye. Alikuwa ni best yake, ilimuuma sana yani, na alijitokea kumchukia sana Zeng pale. Lakini after wamefika huko ndani walishangaa, maana vile vinyoka vidogo vikawa vimefika hapa ndani sasa. Sasa wale wamba wakawa wamezuia mlango, lakini yule nyoka akawa anaugonga gonga. Sasa walifikiria haraka, wakachukua zile curtain pamoja na nguo zao wakatengeneza kama rope, yani kamba, ili washuke nao chini. Sasa after pale yule nyoka akawa amegonga ule mlango ili aingie ndani, lakini wote walikuwa wamefanikiwa kutoka na wameingia kwenye room nyingine huko. Sasa huu mwamba pale Lenge akawa anamfokea Zenga ambaye sasa wewe ndio unasababisha mpaka watu wankufa hapa, lakini akamwambia mimi nina mbinu fulani ambayo nataka tuitumie. Lakini kuna bidada fulani ambaye alikuwa ni kaslay queen, yani ni kapuzi sasa, akamwambia nani ambaye amekwambia wewe ni kiongozi wetu ambao unaweza ukatuongoza hapa, unatuongoza kama nani? Da, yani watu kwenye hatari, lakini mtu bado anaongea ujinga. Yale maneno yalimuumiza sana huyu mwamba. Ile bado anabishana, nyoka akawa shafika, lakini ukawa unashangaa ni watu wote ambao wamekula lakini hashibi. Sasa walikuwa wangu kujificha kwenye room fulani ambao walikuwa wamebofya mashine fulani ambayo ikakufanya kuwe na joto kali sana. Sasa after ile nyoka nkuja, ile joto lilimshinda na akabidi ajichenge bana. Lakini baada ya muda wakiwa wanataka kutoka hivi, mara vile vinyoka vidogo navyo vishafika kule. Sasa ikabidi wakaongeza ile joto liwe jingi zaidi. After amefanya vile, wale nyoka walikufa mmoja mmoja. Lakini sasa ile wanataka kutoka, ndo hapa Lena akakumbuka kuwa kuna yule msichana ambaye anamkubali sana, akawa ametambaliwa na nyoka wengi ambao wamekufa juu yake. Sasa akawa ni mwoga. Ile amemaliza kumsaidia, mara kuna nyoka mmoja aliyemrukia na akamuuma shingo banda. Jamaa akawa anapoteza fahamu pale. So yule bidada akamuuma, akatoa ile sumu, alafu akamdunga sindano fulani ambayo ilimsababisha jamaa akarudisha fahamu zake bana. After amerudisha fahamu bana, akamshukuru sana yule bidada pale, na bidada akamwambia,
Usijali, sio pia umeniokoa.
Haya, baada ya muda pale wakawa wampigiwa, wakaambiwa hiyo njia ambayo ilikuwa gari ambalo lalitoa ukombozi kumejaa manyoka, sasa inabidi wangoje masaa 5 zaidi. Waliishiwa pawa kinoma noma, kumbe mboso ni wengi katika hii dunia. Sasa pale wakawa wanaongea pale, bado wanabishana, hawataki kusikizana. Kila mmoja alikuwa na group lake. Zeng alikuwa na group lake na Ling alikuwa na group lake. Sasa akamwambia kama tutakuwa nao mambo ya kutaka kutengana, yani kuwa na makundi mawili tofauti, hii itapelekea hapa hatutatoka salama na tutakufa sote. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe wamoja. Lakini Zeng bado hakutaka kusikiza, yani yeye alikuwa bado tu anabifu. Alichukua sindano fulani hapa, alikuwa kuna kitu angusudia kufanya, lakini utajua ni kitu gani. Ile mabishano bado yanaendelea kama kawa, mzee mzima akawa ashafika na Akawa ashaanza kuwashambulia, lakini huyu bidada ambaye ni mpenzi wa yule Zeng akawa amemsukuma mwenzake na akamezwa. Ile wamekimbia upande huu, nyoka naye akawa ashafika. So alikimbia kwenye basi fulani ambalo lilikuwa huku nje, wakamsubaisha yule nyoka, alafu akawasha ile basi na wakawa wametembea nalo. Lakini baada ya muda ile basi lilizima tu lenyewe, ikawabidi watoke nje na waanze kukimbia. Asili ambao anakimbia huyu anko yake huyu Ling akaona kagari kengine mpaka alikuwa hapa kando, akamwambia basi gari lile pale lakini dogo. After Zenga ameona vile alifurahi, alafu akakimbia. Ile mwamba anamkimbilia huyu Ling akamdunga ile sindano ambao alikuwa amechukua pale, halafu akakimbia na mpenzi wake. Lakini after amefika hapo kwenye gari akaona yule nyoka atawameza, ikabidi amsukume yule mpenzi wake ili amezwe, alafu yeye akimbie na ile gari, lakini hakuwa na haraka pale. So before ashele gari akawa ashafikiwa naye akamezwa. Sasa uncle yake yule mwamba akawa anamvamia huyu nyoka na zile rockets ili amzubaisha, akamwambia nyinyi kimbieni, lakini Ling hakuwa anamtaka uncle yake amezwe, akamwambia nyinyi nendeni bana. Wale wasichana kwa wamemshika huyu Ling sija akaenda naye akamezwa. Hasa after amemvuta mpaka amfika huko ndani, yule bidada pale Lena akampiga kibao huyu mwamba. Sasa unataka ukufe alafu mimi nibaki na nani? Da. Bidada pale ndo akatamkia mwamba kwa anampenda, alafu yeye ndo anataka kufa, alafu yeye abaki na nani bana? Da. Akamwambia bwana, wewe ndo shujaa wetu ambao mbakia, na mimi najua huwezi kata tamaa mapema, mbona hapo tangu mwanzo ulikuwa na ujasiri, alafu ukikumbuka huyo nyoka amemuua paka ankoli yako, alafu unakata tamaa. So after pale wakachora plani, hakuna kumkimbia tena huyo nyoka, inabidi wamshambulie na wamuue, maana wakimchekea atawamaliza. Sasa wakawa wamepanga mishoni yao ya kumpeleka mahali huyu nyoka ambao kuna mafuta, alafu wamwagie yale mafuta then wamlipue kupitia hizi fireworks. Sasa after mshambulia na zile fireworks, before hata wamwage yale mafuta, zile fireworks zilimzidi bana, zikamfanya akapoteza mwelekeo ile nyoka na akadondoka pale chini bana, maana fireworks zilikuwa nyingi sana mpaka wakawa na furaha dua kabisa, ah, tushammaliza. Sasa kuna bidada fulani ambaye alikuwa amemkaribia hapo, kumbe nyoka bana hajakufa, akaanza tena kuwashambulia. Sasa ndo huyu mwamba Lingi akawa shamrukia na chuma fulani akamdunga cha kichwa, alafu akawa amemconfuse mpaka akagonga pale mahali juu, yale mafuta akawa ashaanza kumwagikia, akamwambia mlipueni, lakini akamwambia sisi hatuwezi mlipua, toka hapo. Before jamaa atoke, nyoka akawa ashamkaribia pale mbele na akammeza bana. Ah, wale wakabidi wamshambulie na zile fireworks ili wamlipue, lakini hawakuwa na jinsi, maana Leni alikuwa analia, maana jua basi kana kanini mpenzi wake ndo akaona asha dead bana. Yani Leni alikuwa anaumia kinoma noma, haamini kama amempoteza mpenzi bana, mwenyewe amempata tu kwa madakika bana. Da. Sasa wakiwa bado wametulia pale, wakashangaa mwamba ametoka kwenye ule mdomo wa yule nyoka. Ah, Leni bana alimkumbatia, unataka kuondoka uniachie na nani hapa? Walipokuwa na furaha wakashangaa kumuona ankoli yake mwamba, kumbe naye hakufa bana. Ah, walikuwa na furaha sana. Baada ya muda ndo wakawa wamefika watu wa usaidizi, wakawa wamekuja wakachukua wale ambao walikuwa wamepata majeraha na kile kifactory ambayo alikuwa kinadili na yale mambo ya hawa manyoka kikafungwa na wale watu wakapelekwa gerezani, na hapo ndo unakuwa mwisho wa unyama. Na imani umeupenda. Usisahau kusubscribe kama ni mgeni katika hii account ili wa kwanza kupata kile unyama nitakaoposti. Hii ni Mr Now Recap TZ na mimi ni Mr Now mwenyewe. Bye, tukutane katika video itakayofuata.
I need